Ndio wametupeleka. Ndio maana watu wengine wanashangaa, lakini maelezo yake ni kwamba hii hamasa iliyopo sasa nchini ya kudai mamlaka kamili ni trend imetengenezwa, imekuja mpaka hapa tulipofika hivi sasa. Na imekuja kwa sababu tulishindwa kuamini kwamba mapinduzi, maneno ya Babu Duni Haji, yanaweza kuendelea na malengo yake mazuri yaliokuwa yamewekwa. Mara nyingi tunakuona kama yamekwenda rijojo na yamekwenda upande. Sasa ningefurahi kwamba Ismail na Salim hapa watachukua hapo, na kwa bahati nzuri hii itakwenda, wasokuja hapa watajifunza na watajua. Ismail, unafikiri mtu akisema kwamba harakati za siasa Zanzibar zilianzia upya miaka 80 mbali ya zile zilizokuwa zime kabla ya mapinduzi, unafikiri pale ndo speed ile bado spirit ile ndo ambayo ilianza kujenga mpaka tukafika hivi sasa?
Naam, asante kwanza. Asante Sheikh Ali kwa kutukaribisha katika mjadala huu na pia kwa mimi kupewa heshima ya kuzindua. Lakini bila kupoteza wakati kujibu swala lako, mimi naamini ni sahihi kusema kwamba harakati hizi ambazo tunaendelea nazo basi msingi wake ni ule ambao ulikuja ukaota au ukapata kasi na nguvu katika miaka 1980. Na naamini pengine ilipita katika mikono tofauti, lakini ukiwasikiliza, maanake lazima tuwe kweli, kuna baadhi ya mambo ambayo sisi hatukuwa sehemu yake, lakini tulibahatika kuwauliza wazee wetu akina marehemu Maalim Seif, akina marehemu Maalim Juma Ngwali, akina marehemu Mzee Mloo, Mzee Alhaji Pandu na wengine. Wanataja mambo ambayo yalianza miaka ya 70, lakini yalianza ndani kwa ndani. Tunajua sote kwamba mwaka 77 Zanzibar ilikuja ikapoteza nguvu ya kisiasa baada ya kuunganishwa vyama vya TANU na Afro Shirazi Party. Mwaka 1964 mamlaka ya kidola ndio ambayo yalipotea kupitia muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Lakini Zanzibar iliendelea kujitutumua kwa kuwa na chama chake cha kisiasa, pamoja na mapungufu yake na mambo mengi ambayo watu walikuwa hawaridhiki nayo, lakini ilibakia kuwa ni sauti ya kisiasa ambayo ipo Zanzibar kwa ajili ya Zanzibar. Makao makuu yake yalikuwa hapo ambapo leo pana ofisi kuu ya CCM, na ndio maana mpaka leo jina halifutiki. Mzanzibari wengi wanakuambia makao makuu kwa sababu ni makao makuu ya Afro Shirazi Party. Sasa mwaka 77 vilipounganishwa vyama, wako ambao mapema waliona kwamba hatua ile ingepelekea Zanzibar kupoteza mamlaka zaidi, hasa mamlaka ya kujifanyia maamuzi ya kisiasa. Lakini wengine ambao walipokea fursa ile walianza kuona mapema athari zake. Sasa wazee wale, bila kufupisha hadithi, manake hatuna muda huo, samahani, bila kurefusha hadithi, ni kwamba wale ambao hawakuridhika walianza ndani wenyewe kwa wenyewe. Haya ndio ambao tukiwasikia kina Mzee Alhaji Pandu, tukiwasikia kina Mzee Mloo, tukiwasikia wengine mitaani, nazungumza hawa ambao walikuwa viongozi ndani, kwamba wao ndani kwa ndani walikuwa wanazungumza kwamba hili suala si sahihi. Kwa hivyo wao wakaanzisha vuguvugu ndani na kukaa kuna mapambano ndani kabla hata hakuibuka dhahir baina ya makundi mawili. Pengine wakati huo hayakuwa yamepewa majina, lakini baadaye akapewa majina, kundi la Liberators au waliokuwa wakiitwa wahafidhina wenye mirengo mikali ya kutaka mambo yabakie vile vile walivyokuwa yakiendeshwa, na hawa wengi walikuwa ni wajumbe wa Baraza la Mapinduzi lile la mwanzo la mwaka 64 ambao walikuwa wakiona kwamba wana hati miliki ya kuendesha mambo wanavyotaka wao, na kundi la vijana ambao wenyewe walijiita frontliners, kwa maana vijana mstari wa mbele, hawa wahafidhina wenyewe wakijiita liberators, kwa hivyo au wakombozi, kwa maana ya kwamba wao ndio wakombozi wa Zanzibar 64. Kwa hivyo hapo ndio walipoanzia, lakini tunajua sote tena kwamba baadaye Makundi yakaja hadharani, wakapambana sana kwenye uchaguzi wa chama kikiwa chama kimoja mwaka 82. Yakaja au ukaja mjadala mkubwa wa mabadiliko ya katiba mwaka 83 baada ya Chama cha Mapinduzi kutoa waraka wake kikitaka wananchi watoe maoni, na kwa upande wa Zanzibar kama ilivyokuwa desturi, mjadala ukajikita zaidi katika suala la muungano. Na mimi ninavyoamini kwa sasa niishie hapo kwamba pale paka ndio mwanzo wa kupandwa mbegu harakati hizi ambazo tunaziona hadi hivi sasa.
Kwa umri wako Sheikh Salim, ulikuwa tayari uko mitaani. Waelezee vijana hizi harakati mtaani zilikuwa zinaonekana vipi? Kwa mfano jinsi ambavyo watu walivyokuwa wakisikiliza zile kiroboto tapes, ndo hapa alipofika Ismail hapa, kwamba tulifika wakati sasa uko na mjadala mkubwa ambapo ili inaeleweka kwamba watu ambao walikuwa ni viongozi, wengine wanasemekana ni makatibu wakuu, walikuwa wakitengeneza zile kiroboto ambazo zilikuwa zinapinga au zinatoa msimamo wa Zanzibar kuhusiana na muungano. Wakati ule wewe ulikuwa tayari uko mitaani, hebu tuelezee jinsi watu walivyokuwa na zile hamasa zao, labda na vile vikaratasi vilivyokuja baadaye Bismillahi, vilisaidia vipi katika kuamsha joto la kisiasa Zanzibar?
Asante sana ndugu Ali, na mimi vile vile nichukue fursa hii ya kushukuru kwa mwaliko huu na hatua hizi. Alipokuja kuniarifu ndugu yangu mjomba wangu Mahinda mawazo yake, nikamwambia ni wazo zuri ambalo linastahiki kufanyiwa kazi. Kama alivyoeleza ndugu yangu Ismail Jussa, ilipofika kipindi hiki Sheikh Ali anaambia niweze kuzungumza, joto au harara za vijana zilikuwa ziko juu, na wakati ule tukitumia tape na hizi tape recorder. Kwa hivyo hotuba ile ya kiroboto ilikuwa ikizunguka kila maeneo katika visiwa hivi vya Unguja, na yote katika kuonyesha kama mwamko sasa wa watu kuidai Zanzibar yao imefika, kwa sababu huko nyuma ilikuwa si nadra Wazanzibari kujitambulisha kama Wazanzibari, tukijitambulisha kama Watanzania. Lakini vuguvugu hili lilivyokuja na harakati hizi za marehemu Maalim Seif na wenzake wakauingiza Uzanzibari. Kwa hivyo nchi ilikuwa katika mwamko na watawala wakaanza kuhisi kama ndani ya nchi kuna kitu kimekosekana na kinahitaji kudaiwa. Na mimi naweza kuendelea kusema zaidi. Sheikh Ali ameniambia wakati upi ulipofika. Wakati ulipofika, vipi tuende kwa watu? Vipi hamasa zihamasishwe kwa watu? Ndio lilipokuja suala la karatasi zilizoandikwa Bismillahi kwa rangi ya kijani, Bismillahi Rahmani Rahim. Na hizi, huu mji mkongwe una history kubwa katika harakati za mapambano ya kuwaelimisha na kuhamasisha. Kwa hivyo mzigo ulipofika, ulifika hapa, na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu arehemu wazee wetu wawili waliopokea mzigo huu wakauweka, na mzigo ulikuwa kazi yetu sisi vijana kusambaza katika nchi hii, na naam, zilisambaa na watawala wakahumiwa, wakafika hata kuwa na program maalum ya kuilani bismillah, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kama hii inakuja katika kuiangamiza Zanzibar. Kwa hivyo hisia za utaifa zikapanda juu kabisa. Maeneo yetu haya, maeneo ya Jozi, maeneo ya Mkunazini ni chimbuko la harakati za kuhamasisha vijana katika nchi.
Asante Ismail, ulifika pahala ukawa unaelezea juu ya habari ya kuibuka kwa makundi ya Liberators na upande wa pili wa vijana ambao walikuwa sio wana mapinduzi wa moja kwa moja, lakini walikuta mapinduzi baadaye.
Lakini hii ilikuwa ni wakati ambapo ulikuwa umeanza kuelezea juu ya ilikuwa ni wakati ambapo tayari alikuwa kuna mabadiliko ya rais wa tatu wa Zanzibar baada ya kuondoshwa Jumbe Ali Hassan Mwinyi, ambapo ulikuwa ni wakati ambapo makundi yalijitokeza zaidi, kama niko sawa sawa, wakati wa kugombea urais. Yakawa wazi wazi kwamba kwenda kugombea urais wa Zanzibar, na kuna hadithi nyingi hapa zinasemwa. Maalim Seif kaandika kwa upande wake na Bwana Ali Hassan Mwinyi kaandika upande wake. Lakini yale makundi yalijitokeza wazi wazi katika mapambano ya kutaka nani awe kiongozi anayefuata wa Zanzibar. Hebu wachukue watazamaji wetu na wasikilizaji katika eneo hilo.
Shukran Ali, lakini nadhani uniruhusu kidogo nitie nyama katika hapa alipokuwa amepazungumza Salim, kwa sababu ni muhimu haya mambo yakawekwa katika muktadha wake na pia kuwapa watu haki zao katika historia, kwa sababu mara nyingine ni rahisi kwa sababu ya kukimbiliza muda tukachanganya mambo tukawanyima watu haki zao. Zile harakati ulizozitaja za Kiroboto tapes kama alivyokuwa zikiitwa na mambo aliyopata yale, ilikuwa kwanza chanzo chake ni ile waraka wa CCM wa kutaka watu watoe maoni kuhusu katiba, na hii ilikuwa mara ya mwanzo tangu katiba ilipopitishwa mwaka 77, na wanavyosema wenyewe huko ndani ilitokana na mwongozo wa CCM wa mwaka 1981, pengine kina Babduni wanakumbuka. Baadaye ikaja wazo kwamba kutolewe maoni. Sasa nini kiliwagusa Wazanzibari katika ule waraka? Na naamini Sheikh Ali wewe mwenyewe katika hili bingwa, maana pia umeyanukuu haya katika baadhi ya nyaraka zako za miaka ile, ingawa ndugu yangu wewe unaniambia moja katika ila yako ni kutunza nyaraka mpaka zako mwenyewe lakini mimi nyingine nilizisoma huko huko, lakini bahati tulikuwa tumezipata vile vile. Katika sehemu ya inayohusu muungano katika ule waraka wa CCM wa mwaka 83, na Babduni yupo hapa shahidi wangu, ulisema kwamba unakaribisha maoni ya kuimarisha muungano, lakini tafsiri iliyotolewa katika ule waraka ulisema kwamba ni kuona maeneo gani ambayo yako katika mamlaka ya Zanzibar na ambayo yakihamishwa katika serikali ya muungano yataimarisha muungano. Sasa Wazanzibari wakatafsiri, kumbe maana ya kuimarisha muungano ni kuendelea kuchukua kupora mamlaka ya Zanzibar hata kwa mambo yasiokuwa ya muungano. Kumbe lengo lake ukitafsiriwa maana yake kwamba yatachukuliwa kidogo kidogo mpaka yote yakisha kuingia katika muungano, utakuwa ndo tafsiri ya wenye chama chao kwamba wameimarisha muungano. Wazanzibari hilo likawaamsha. Lakini wakati huo huo, msame hali nachukua muda kwa sababu nadhani ni muhimu watu kuyafahamu.
Muhimu.
Wakati huo huo Mzee Aboud Jumbe naye Mwenyezi Mungu amlaze pema, akiwa rais wa pili wa Zanzibar, alikuwa naye kama kagutuka, sababu yeye ndiye alisimamia kuunganishwa vyama vya Afro Shirazi na TANU. Lakini yeye mwenyewe, achilia mbali makubwa ya nchi, alitegemea kwamba Mwalimu atapokuwa anaondoka madarakani, Julius Nyerere, kwamba yeye ndo angekuwa mrithi wake. Lakini kadri siku zilikuwa zinakaribia alikuwa halioni, akaona kwamba chama kakipeleka na hawezi tena kurudi kufanya maamuzi. Kwa hivyo wengine wakatafsiri kwamba alikuwa anatafuta kurejesha mamlaka ya Zanzibar, sababu aliona kwamba alifanya kosa. Kwa hivyo ndio maana kilichotokezea ni kwamba achilia mbali kwamba viongozi wa serikali waliokuwa makatibu wakuu, na leo tunao hapa Babduni, Maalim Mohamed Mwinyi Mzale, akina Jafari Mfaume, akina Faisal Mbamba, akina nadhani Mohamed Faki wakati ule, Khatib Haji Fum na wengine wengi. Hawa makatibu wakuu wote wa Zanzibar wakaandika waraka wa maoni yao kwa chama Wakisema kwamba muungano kwa tafsiri hilo tuliona ni ya waraka wa chama si sahihi, tunapaswa kurekebisha kinyume chake, turudi kwenye mamlaka tatu, ili mamlaka ya soko ya muungano ya Zanzibar yabaki Zanzibar na yana serikali yake kama ilivyo, ya Tanganyika yarudi Tanganyika na kuwe na serikali ya tatu ya Tanganyika, na serikali ya muungano ishughulikie mambo ya muungano tu. Sasa wengine wakaja wakatoa maoni, na ndio hayo yalikuwa yakisomwa. Wengi siku hizi huandika kwa makosa kwamba kulikuwa kuna redio ya siri. Haikuwa redio ya siri, yalikuwa yakisomwa katika redio ya serikali wakati ikiitwa Sauti ya Tanzania Zanzibar, au sisi tumezoea kuita Sauti ya Unguja. Kulikuwa kuna kipindi maalum zikichaguliwa, na hiyo maarufu katika zote zilizosomwa ndio hiyo iliyoitwa mtu ambaye hakukaficha jina lake akajiita Kiroboto, lakini msomaji tena akisoma kwa madaha yote alikuwa ni marehemu Hafidh Ali. Watu wengi tulikuja kushangaa baadaye tulipokuja kumuona kwamba yeye kaja kabadilika, wakati ule alikuwa ndio mbeba bendera. Na ukisoma waraka wa Kiroboto uliosomwa, ilifika kufanya mpaka kejeli kwamba kwa nini picha za Julius Nyerere, kina Babu Duni wanakumbuka, zinatundikwa katika ofisi za Zanzibar ambazo si za muungano. Kwa nini bendera ya Jamhuri ya Muungano ipepee katika mamlaka ambayo si ya Zanzibar? Kwa nini Zanzibar hiyo haina bendera wakati hata klabu ya Simba na Yanga zina bendera? Na mambo mengine ambayo yaliibua hisia kali. Sasa hili ndio baadaye likapelekea, again, kwa kufupisha hadithi, Mzee Jumbe akashtakiwa ndani ya chama kwamba yeye kaachia mpaka viongozi wake na redio ya serikali kuleta mgogoro ule, sababu ilifika mpaka baraza la wawakilishi, hatimaye akauzuliwa akaingia mahali. Sasa hapa kuna kitu nafikiri muhimu kukisema kabla ya kuzungumzia hilo la 85. Watu wengi walimuona Maalim na wenzake kama vile walimpinga Aboud Jumbe, lakini baada ya wao kuchukua serikali, Maalim akiwa waziri kiongozi, wakaona yale mamlaka ya Zanzibar anayapigania yeye sasa na wenzake, na ndio maana ndani ya muda mfupi wa miezi 18 ya serikali ya awamu ya tatu, na hasa ile miezi 6 ya mwanzo tu kuanzia Aprili baada ya uchaguzi wa rais wa Zanzibar ili kujaza nafasi ya Mzee Jumbe mpaka Disemba tu palifanyika mambo kadhaa. Kwanza, katiba mpya ya Zanzibar mwaka 1984 ambayo iliongeza mamlaka ya Zanzibar, ikaingiza tamko la haki za binadamu, ikamtambua Mzanzibari. Lakini haikuishia pale. Katiba ikasema kutaanzishwa nembo ya Zanzibar. Baada ya pale zikaja sheria sasa, sheria ya kuanzisha nembo ya Zanzibar, na ndio kwa mara ya mwanzo tukawa na hii nembo ya Zanzibar inayotumika kwa shughuli za serikali ya Zanzibar, mambo yasiokuwa ya muungano. Pale mwanzo mambo yote yalikuwa yakichanganywa pamoja tu. Nyaraka za serikali ya Zanzibar zilikuwa na nembo ile ile. Ikaanzishwa bendera ya rais wa Zanzibar, ikaanzishwa sheria ya Mzanzibari. Sasa haya pamoja na kufungua milango ya biashara yakamfanya Nyerere aone yule ambaye imemtimua alikuja na haya, hawa ambao niliwaona wema nao wamekuja na haya. Sasa kukaanza mashtaka dhidi ya Maalim Seif na yakaja yakapata nguvu mwaka 85 sasa, sababu watu waliomuona Maalim sasa na wenzake kwamba ni tishio, wakaona huyu lazima angole nafasi ya waziri kiongozi. Utafanya vipi? Tuhakikishe Ali Hassan Mwinyi ambaye ni rais wa Zanzibar tunampendekeza akajaze nafasi ya rais wa muungano, ili hapa pawe na pengo, na pengo hili tuhakikishe halijazwi na Maalim Seif na wenzake. Tunampata mtu ambaye atamtoa Maalim Seif katika waziri kiongozi na kurejesha mamlaka kwa wale waasisi wenyewe. Kwa hivyo nadhani kwa mtiririko huo utaona kwamba lile la 85 lilikuja ili kuongeza joto la wale waliokuwa wakipinga harakati za Zanzibar kupewa mamlaka kamili dhidi ya kina Maalim Seif ambao wanaonekana hawa tulikuwa pamoja, mbona sasa wanaleta mambo ambayo yanarejesha mamlaka ya Zanzibar kidogo kidogo. Asante.
Ilikuwepo redio ya siri, sisemi ile ya viroboto, lakini mimi nilikuwa nasikiliza. Nilikuwa shabiki, ni Free Zanzibar Voice ilikuwepo. Hiyo ndio redio ambayo nilikuwa nazungumzia. Baadaye kidogo nitataka uzungumzie kwa ajili ya vijana wengi hapa kesi ya alofunguliwa Jumbe, na waelezee watu juhudi yake alikuwa akifanya ya kutaka kubadilisha katiba, akamleta wakili Swanzi kuja kufanya hayo. Salim, mitaani ilikuwa vipi kwako wewe sasa hivi? Sasa tushakuwa 85, 86 hivi. Kulikuwa na mkutano mmoja mkubwa sana ambao mara nyingi inasemwa ndio mkutano ambao Maalim Seif aliusema kwamba yeye atakuwa pamoja na watu akiwa nje ya serikali au ndani ya serikali.
Mimi binafsi nilikwenda kwa baskeli mpaka airport kumpokea Maalim Seif. Tukaenda kumpokea na tukaja hebu elezea vuguvugu lilikuwa vipi wakati huo?
Nashukuru. Vuguvugu lilikuwa ni kubwa kwa sababu Maalim alipandikiza mbegu ya Uzanzibari, na wazee wetu walifanya kazi kubwa mno sana katika kulibeba lile. Mimi naweza kutaja baadhi ya wazee ambao walifanya kazi kubwa mno na ya haraka kabisa. Marehemu Mzee Khatib bin Amir, ambaye huyu alikuwa fundi kapenta seremala mbele ya msikiti Jibril, pale alikuwa akichonga. Huyu Mzee Amir, Mzee Khatibu bin Amir, ilikuwa ni sehemu ya pale, ni senta au ni kituo cha wazee mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali kupita pale kupata habari. Na mimi nilikuwa mwandishi wake, katibu wake wa kuandika baadhi ya barua. Sasa
Kumbe kaanza zamani mambo haya.
pale alipo marehemu Mzee Amir, Mzee Khatibu bin Amir, ukienda mbele uchochoro ule ukiingia pale unakuta nyumba marehemu Bi Fatuma Toti, akikaa pale Bi Fatuma Abdullah Toti, na Maalim Seif akifikia pale, wakati huo ni mjumbe yumo kwenye ngazi ya chama. Akija pale barazani kwa marehemu Mzee Khatibu, mimi kazi yangu ilikuwa leo anakuja na mbeo mwekee bao, kikitolewa kibao cha kukaa pale kama stuli za zamani bao. Kumbe pale mazungumzo yake na Mzee Khatibu, ujumbe ukiwachwa pale, akiondoka pale ujumbe hule ni namna gani ya kuusambaza kaskazini, kusini Unguja, kati, barua nikiziandika kwa ajili ya kwenda katika yale maeneo ambayo yakifikia kwa wale wazee. Sasa suala lile la maandalizi lilitokana na pale. Kwa hivyo marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, Haji Kok Abdul Hakim Muhsin Abedi, nakumbuka marehemu Mohamed Mshiri hapa Jos, Ahmed marehemu Mungu amrahamu Ali Amran, marehemu Rashid Jo. Sisi ndio tulikuwa timu ya kuandaa vijana ya kwenda kumpokea Maalim Seif airport ya Unguja wakati anarudi kutoka Uingereza. Na tuliandaa tukenda mpaka airport, hatukuruhusiwa kuingia ndani, lakini kundi kubwa la maandamano yasiyo na kibali tulianza pale na tulimalizikia nyumbani kwake, kama mnapoona hapa ofisi ndogo ya mambo ya nje, nafikiri ile ndio ilikuwa ni nyumba ya waziri kiongozi. Kwa hivyo licha Maalim kuingia ndani na zogo letu likaa kwenye geti kubwa, ikabidi mwenyewe alazimishe ndani, mimi nataka kwenda kuwaona hao walokuja. Na akaja pale akatuhutubu, na mimi nilikuwa na kalenda kutoka Al Khairia nikamkabidhi kama zawadi ya pale, tukamwambia tuko pamoja naye. Kwa hivyo vugu vugu tulimpokea hapa Unguja, halafu ndo kenda akapokewa Pemba Maalim Seif Sharif Hamad.
Na Unguja ilikuwa mchezo, mambo yote yalikuwa Pemba. Nilikuwa na ripoti BBC na nilikwenda kufanya hiyo kazi, na kusema kweli sijui, lakini mimi nafikiri ule ndio ulikuwa mkutano mkubwa kuliko mwingine wowote kwangu mimi kwa macho niliona pale uliofanyika pale. Ismail, wapitishe hasa vijana hatua ambazo Jumbe alichukua kutoka kulinda mamlaka ya Zanzibar kwa kufungua kesi ambayo kwa kutayarisha kumwita Bashiri Swanzi na kuelezea. Lakini umesema kitu kingine muhimu pia upitie hiyo. Ulisema ni muhimu kuwataja watu kwa majina yao, kwa maana ya kuwapa heshima yao kwa walichokifanya. Kwa mahia bwana Khatibu Ameri kwangu mimi ni maalumati. Ndio bwana nilikuwa namjua, lakini kwa mapale ilikuwa ni kituo cha mambo hayo ndio kwanza nakisikia leo. Kwa hivyo nafikiri tukubali Mwenyezi Mungu apokee wote wawili, lakini bwana Khatibu hatumkumbuki kumwombea dua. Basi inshallah yetu tunamkumbuka kumwombea dua kwa sababu naye alifanya kazi muhimu sana, na wako wengine wengi kama hao. Tuanze na kesi ya Jumbe alipomwita wakili kutoka Ghana Bashir Swanzi, ikisha utuelezee namna ambavyo wale liberators na frontliners walishia vipi, lakini kama tutawakumbuka kwa majina, wengine hawajui kwa majina.
Asante. Well, kadhia ya Mzee Jumbe kama nilivyoanza kuieleza kwamba alifika hatimaye kwamba yale maoni yaliyotolewa yeye aliamua kwamba yaandaliwe kwamba serikali ya Zanzibar ifanye wajibu wake. Na kabla sijaendelea niseme ni matokeo tu ya huu mimi nauita ukoloni kupitia Chama cha Mapinduzi, hata ikatafsiriwa kwamba Mzee Jumbe kafanya kosa. Mzee Jumbe hakufanya kosa lolote, sababu yeye alikuwa ni rais wa Zanzibar, kachaguliwa na Wazanzibari, ni wajibu wake na niseme ni wajibu wake kuwatumikia Wazanzibari na kuwasimamia yale wanayotaka wao.
Wajibu katiba.
Kwa hivyo yale maoni yaliyotolewa kupitia na watu rasmi serikalini, yaliyotolewa na wananchi wa kawaida, kwa sababu alivyosema vuguvugu lilikuja likapamba moto. Na maoni haya wakati ule kulikuwa kuna magazeti mawili tu, Uhuru linalomilikiwa na Chama cha Mapinduzi na Daily News la serikali. Ikifika Jumapili anageuka, Uhuru linakuwa Mzalendo na Daily News inakuwa Sunday News. Na kila Jumatano likitoka gazeti la Mfanyakazi lilokuwa la Juwata. Humu kulikuwa kuna kurasa za kupeleka maoni kwa mhariri. Watu hata mle walikuwa wakitoa maoni yao. Kwa hivyo alichokifanya Mzee Jumbe, akaagiza serikali ikusanye maoni yote yale kwenye kijitabu, itengenezwe kijitabu ili yakusanywe kama ni maoni ya Wazanzibar. Na baadaye ndio hiyo hatua aliyosema, akaona haitoshi, alikuwa anaandaa kuyapeleka rasmi katika chama. Tutambue wakati ule chama kimoja kimeshika hatamu kama ilikuwa kikisema Chama cha Mapinduzi. Ndipo akaona kwa haya ambayo Wazanzibari wanayataka, aliyekuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar kwa wakati ule alikuwa Damian Lubuva. Akaona huyu hawezi, akayasimamia. Na pengine wazee wale walikuwa ndani wanajua kwamba hata asingetegemewa kutunza siri za serikali ya Zanzibar kutokana na alikuwa anatoka. Kwa hivyo mwaka 83 mwishoni akafanya mabadiliko, akamuondosha kuwa mwanasheria mkuu na akamleta Bashir Swanzi. Huyu Bashir Swanzi ana historia na Afro Shirazi, na ili muhimu pia vijana wakalifahamu.
Nilifikiri utalisahau hilo.
Bashir Swanzi wakati wa machafuko ya mwaka 61 Juni, tarehe mosi Juni 1961, machafuko katika uchaguzi, watu 68 waliuawa Zanzibar. Hayo tuyaache kwa sababu alivyosema kila tukio ni historia yake peke yake. Lakini wengi waliwatuhumu wanachama wa Afro Shirazi kuhusika na machafuko yale na mauaji yale. Kwa hivyo viongozi wanachama wake wengi mashuhuri walikamatwa na kukaa kuna kesi. Ikaonekana kwamba hofu ya kwamba pengine mawakili wa ndani wangeshindwa kuhimili vishindo. Kwa hivyo Ghana kupitia kwa Kwame Nkrumah ikawapa msaada Afro Shirazi, ikamleta, wakati huo haitwi Bashir, akiitwa Kwau Swanzi, kuletwa kuja kutetea wanachama Afro Shirazi, na akafanya kazi nzuri. Wanachama wote wakaachiliwa huru isipokuwa mmoja tu, akafanikiwa kuonesha kwamba hawa hawana kesi. Hasa aliyehusika wakati ule mmoja alikuwa ni Mzee Aboud Jumbe, kwa sababu alikuwa ni katika wasomi Afro Shirazi. Akaja akamkumbuka kipindi hichi, akamwagizishia. Alipokuja hapa akasilimu, ndio kisa cha kuitwa Bashir Swanzi, akapewa mke Zanzibar na akateuliwa kuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar. Na yeye sasa ndio akapewa kazi na Mzee Jumbe kuandaa mapendekezo ya vipi katiba iwe kutokana na maoni ya wananchi. Lakini pia akasema kutokana na mwenendo wa mambo kuanzia mwaka 77, kuanzia mwaka 64 kwa hakika mpaka pale ilipofika mwaka 83, ni kwamba CCM na serikali ya Jamhuri ya Muungano na hasa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa wakati wa Julius Nyerere Wamefanya mambo mengi ambayo ni kukiuka katiba na kukiuka mkataba wa muungano. Kwa hivyo akatakiwa, na nitarudia tena, si kosa kwa hakika, kafuata katiba, sababu katiba ya mwaka 77 ilikuwa imeweka utaratibu kwamba ikiwa kuna mvutano au kutokubaliana baina ya serikali ya muungano na serikali ya Zanzibar, basi kuna mahakama ya katiba ambayo inaundwa kwa majaji sawa kutoka kila serikali, sio kila upande, ni serikali. Serikali ya muungano ichague majaji na serikali ya Zanzibar iteue majaji kwa idadi sawa, wasikilize hilo shauri. Kwa hiyo mzee Jumbe akawa kaandaa waraka huo kupitia kwa mwanasheria mkuu wake Bashir Swaleh.
Mahakama ambayo mpaka leo haijaundwa.
Sasa imo ndani ya katiba, kosa liko wapi hapo? Lakini likageuzwa kwamba mzee Jumbe kafanya kama vile kafanya uhaini, wakati anafuata katiba ya nchi. Kwa hivyo ndo ule waraka ukachukuliwa kwa siri, ukapelekwa kwa Nyerere na baadaye ukatumika kumwandalia mashtaka ndani ya kikao cha dharura cha Halmashauri Kuu ya Taifa CCM ambacho kilifanyika Januari, nafikiri kama nakumbuka, Januari 24 hadi Januari 29, wiki nzima Dodoma, kwenye ukumbi wa biashara, kujadili kilichoitwa, kikabatizwa jina kwamba ati ni kuchafuka kwa hali ya hewa ya kisiasa Zanzibar, lakini lengo lilikuwa ni kutaka kumuondosha mzee Jumbe kwa sababu ya kuthubutu kudea kumchallenge Nyerere kuhusu swala lile, na ule waraka ndio uliotumika, na wengi wanasema akajiuzulu. Mzee Jumbe alitakiwa ajiuzulu, na nyaraka rasmi za kikao kile zipo, siku za karibuni zimeandikwa mpaka ndani ya vitabu. Nyerere alitumia neno lugha na alitumia maneno, alimwambia makamu, you must step down. Ndio akalazimika kwa sababu mazingira alikuwa hamruhusu tena, akajiuzulu. Lakini hapa pia tuseme kwa vijana wafahamu kuhusu misingi ya Uzanzibari na mzee Jumbe, historia yake iwe sawa. Mzee Jumbe pale alitamka vile tu, aliuzwa nafasi ngapi? Akasema zote. Lakini alipopelekwa akaambiwa aandike barua pale pale. Tazama mazingira yaliokuwa nayo, ni kama vile alitekwa kwamba kaekwa afanye na wanavyotaka wakubwa. Na haya yameandikwa karibuni, wengine hao wale wafanyaji wameyasema karibuni katika nyaraka na vitabu. Akaambiwa kwamba jiuzulu. Aliyekwenda kumsimamia alikuwa ni Sokoine aliyetumwa, akaambiwa barua andika, akasema najiuzulu. Aliandika barua kwamba najiuzulu umakamu mwenyekiti wa chama na umakamu wa rais wa muungano. Akaambiwa mbona hujaandika rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Mapinduzi? Akasema haya ni mamlaka ya Zanzibar, nitajiuzulu nikifika Zanzibar. Wakubwa wakaona kwamba huyu akifika Zanzibar anaweza Wazanzibari wakasimama naye, mambo yakawa mengine. Akaambiwa hapana, barua moja lazima uandike yote. Akalazimishwa akaandika yote, na kama tunavyojua sote, baada ya pale hata alipoondoka anataka kurudi zake Zanzibar, yumo ndani ya ndege, rubani akapewa maelekezo hakuna kumpeleka Zanzibar, ndege ikaambiwa itue Dodoma. Haya wazee wote walikuwa pale, wakati ule mzee Hassan Nassor Moyo kayazungumza haya karibuni.
Dar es Salaam,
Kwa kuna kitabu kile, na naomba vijana wakiwa wanapenda watafute, kinaitwa 38 Reflections on Mwalimu Nyerere, ambacho watu 38 walifanya kazi na Nyerere walikuwa wanahojiwa. Wengi walioshiriki tukio lilo wameyataja, wameyazungumza kwa undani haya. Ndege ile ikaambiwa itwe Dar es Salaam, chini ya ulinzi akachukuliwa mpaka wapi, Kigamboni, wanasema kijiji cha Mtu Mwema, Mji Mwema, Mtu Kwao.
Kigamboni, Mji Mwema.
Maana wanasema mzee Jumbe alikuwa nyumbani kaandika Mtu Kwao, Mji Mwema, akawekwa pale na kwa muda mrefu hakuruhusiwa kuja Zanzibar. Kwa hivyo hiyo ndio kadhia ya mzee Jumbe ilivyoishia. Ikawa alivyosema, baada ya pale ndio akachaguliwa Ali Hassan Mwinyi kwa rais wa muda wa Zanzibar, na yeye akamteua Maalim Seif kwa waziri kiongozi, wengi wakitegemea kwamba sasa hawa watakuwa vibaraka, lakini kama alivyosema hawa na wao wakaja na hoja nyingine zile zile, na hatimaye na wao pia wakaonekana hawafai, ndio hatimaye wakafukuzwa. Umeniambia labda kwa ufupi tu niseme wazee walioshiriki mambo mengine yale. Nadhani wale waliofukuzwa na CCM pamoja na Maalim Seif tunawajua sote, sababu tumekuwa tukiwataja mara nyingi watu 7. Lakini nje watu, labda kwa purpose ya record tu niwataje haraka haraka, lakini watu 7 waliofukuzwa kwa hilo la kutuhumiwa sasa, kama alivyotuhumiwa Mzee Jumbe kwamba wanauhujumu muungano, alikuwa Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa waziri kiongozi, alikuwa Mzee Ali Haji Pandu alikuwa waziri wa bahari, utalii na misitu. Alikuwa Mzee Shabani Hamisi Mloo, mjumbe wa baraza la wawakilishi. Alikuwa Sudi Yusuf Mgeni, waziri wa kilimo. Alikuwa Hamad Rashid Mohamed, naibu waziri wa fedha, uchumi na mipango katika serikali ya Muungano. Alikuwa Suleiman Seif Hamad, alikuwa naibu spika wa baraza la wawakilishi. Alikuwa Khatibu Hassan Khatibu ambaye alikuwa ni mbunge wa bunge la Muungano.
Masudi
Hawa ndio watu saba waliofukuzwa pamoja. Baadaye tena ukaja mkumbo mwingine, wengine wakafukuzwa, wengine wakapewa hatua na nidhamu tu. Ndio walikuwemo kina Mwalimu Juma Ngwali, walikuwa kina Mwalimu Masud Omar, walikuwemo kina Juma Othman Juma, walikuwemo kina Dr. Maulid Makame Abdallah Babduni hao na wenzake, ukawa mkumbo wa pili. Lakini huku mitaani walikuweko watu wengi ambao walikuja kuwa ndo kiungo cha kundi hili. Sasa hao hatuwamalizi, maanake ni wengi sana, lakini katika maarufu nawataja hapa.
hakuwa ni sana.
Philip kamtaja Mzee Khatibu Amer, alikuwa maarufu kituo chake. Yeah, kama namkumbusha vizuri, Mzee Khatibu hakuwa tena kistuli, alikuwa na sanduku lile, sanduku la zamani lile alilotumia mwenyewe, ndio ukifika pale, na ulikuwa kawaida ukipita wasi vijana wadogo nawakumbuka, utakuta wewe sema la kuja Maalim Seif, lakini mmoja ambaye alikuwa pale kawaida ni Mzee Ali Haji Pandu, utamkuta, na marehemu Mzee Mlo vile vile, kwa sababu of course anakaa mtaani Mkunazini. Lakini ukiondoa hapa Barzam Mkunazini maarufu tunawakumbuka sote, Mzee Hemedi Abdallah Hemed, kina Mzee Masudi Hamadi, umeona kina Said Salim Said Bais, kuna Bwana Suleiman Khamis alikuja kwa katibu wetu, na hata hapa mbele yetu mnamuona Said Majid, msimdharau, mpigeni makofi sana Said Majid. Huyu ni katika waasisi wa harakati za miaka ile. Tulipokuwa na baraza darajani, vyama vingi havijaruhusiwa, tulikuwa na kisanduku tu, kila tukifika pale mwenye chochote anachangia harakati, alikuwa akichukua kisanduku ile anakwenda nacho anarudi nacho kwake kokotoni, ni Said Majid huyo mnamuona. Lakini walikuweko pia wazee wa shamba kina Mzee Madai, Tumbatu walikuwa kina Mzee Faki Pandu, alikuwa Mzee Shaha Kombo. Pemba ukaenda kulikuwa kuna Mzee Kombo Hassan maarufu wa Kambini, juzi nilimtaja katika mkutano wa hadhara. Walikuwa kuna Mzee Said Shoka wa Tumbe, alikuweko Mzee Kombo Isa, walikuweko Mzee Hamadi Kingwaba, walikuweko Bwana Nasr maarufu akiitwa Bwana Nasr Ali Kichwa wa Wete, alikuweko Mwalimu Ghazali katika watu wazima waliobakia mpaka leo katika maimamu wa msikiti wa Wete, alikuweko Omar Songa Mbele, huku alikuweko Shaibu Hamisi Mselem, kusini alikuweko marehemu Mwalimu Hamid Juma Haji. Walikuweko watu wengi sana ambao walikuwa wazee wa harakati. Hapa alikuweko Mzee Ali Omar Lumumba ambaye katokana na mishipa ya Afro Shirazi katika aliyofanya mapinduzi, lakini alisema mambo yaliyofanyika yalikuja akajirudi akasema hayakubaliki.
Lumumba.
Alikuwa katika watu wa mstari wa mbele, kina Mzee Mohamed Makofia, wengi tu hawa walikuwepo ambao walikuwa ni mangwengwe waliopanda mbegu ya harakati hizi, na wote kwa hakika inafaa kukumbukwa na historia. Mbali na wengine kama nilivyosema, tukipita katika kuandika inapaswa wote kufanyika utafiti kamili ili wote kuwapa sehemu yao katika historia.
Ukitizama hawa watu waliotajwa ni watu ambao wametoka katika background au aina mbalimbali. Haijalishi walikuwa chama gani baadaye nyuma huko, lakini wote walivyoona kwamba jahazi linatakiwa lielekee huku wakakubali kuunga nalo. Kuna jambo moja ni fursa nzuri ya kulisaisha, kunywa maji kidogo. Ni kuhusiana na shutuma kwamba Maalim Seif alihusika katika kupenyeza waraka wa Jumbe uliotengenezwa na Bashir Swanzi. Yaani kwa maana nyingine wanasema Maalim Seif alimchomea Aboud Jumbe.
Well, hili limekuwa na mjadala mkubwa sana. Bahati nzuri yeye mwenyewe Maalim kaliandika katika kitabu chake. Mara nyingi mnakumbuka alikuwa akihojiwa swala hili, alikuwa akilitolea ufafanuzi. Lakini karibuni pia baadhi ya watu ambao walikuwemo katika tukio lile wamekuja kueleza ukweli. Nafikiri kumtaja Maalim Seif ilikuwa ni katika mikakati ya kumchafua tu, lakini ilitokana nini? Ilitokana ule mzozo niliosema wa makundi mawili ya liberators na frontliners walohusika sasa, kwa sababu waraka ule nani Mzee Jumbe ulikuwa ndani ya briefcase lake. Ungejiuliza Maalim Seif huyo alikuwa anapata wapi access hiyo?
Lakini mtu ambaye alitajwa wazi wazi kuhusika mmoja alikuwa ni marehemu Khatibu Hassan katika tukio lile. Sasa kama baada ya kutoka pale walishirikiana na wenzake, swali lingine. Kwangu mimi hoja kubwa zaidi ni kwamba mambo mawili. Kwanza, siku zote watawala huwa wanatumia wagawe watawale, na pale ilionekana ni fursa nzuri sana ya kuwagawa Wazanzibari kufanikisha malengo, na kwa sababu kulikuwa tayari kuna huo mvutano ndani kwa ndani, ilikuwa rahisi kupata watu ambao walikuwa hawakuridhika na Mzee Jumbe wakaweza kutumika katika jambo lile. Mmoja ambaye alikuwa anatajwa alikuwa sekretari wake Mzee Jumbe, yule mama
Asha Malaika,
alikuwa anatajwa katika tukio lile, lakini pia ADC wake mwenyewe alitajwa katika tukio lile.
mlinzi wake.
Kwangu mimi, kwa maana mlinzi wake. Lakini kwangu mimi hoja yangu ni kwamba Mzee Jumbe kaandika kitabu The Partnership, na bahati ya Risala wewe ndio uliokitafsiri kutoka Kiingereza kuja katika Kiswahili, na nikusifu katika kazi nzuri uliofanya ni ile. Manake kila siku nasema natamani Risala ya sasa asingekubali kuathirika na hichi Kiswahili cha sasa, manake mle kilikuwa Kiswahili bulbul cha asili kabisa. Nafikiri
Kwani nimeathirika?
siku hizi unaathirika athirika, lakini nachosema manake pengine pia kwa usimamizi wa Mzee Jumbe, manake Mzee Jumbe alikuwa mwalimu, lakini tuache ya lugha. Hoja yangu ni kwamba Mzee Jumbe na Ali, sababu ulikuwa umeshiriki kukitafsiri, unajua kuna sehemu nzima anazungumzia kuhusu waraka wake ulivyopotea mpaka ukaibukia kwenye kikao cha halmashauri kuu. Hasa mimi najiuliza kama Maalim Seif alihusika, mbona hakumtaja katika kile kitabu? Lakini la pili, ye mwenyewe kasema umepotea katika mazingira ya ajabu. Lakini baada ya hizo tuhuma zilipokuja mwaka, na Ali utalikumbuka hili, maana kitabu kile kakitoa mwaka 94. Bahati nzuri ilikuwa ni wakati wa joto la OIC. Akahojiwa Mzee Jumbe katika magazeti ya Mwananchi, mnakumbuka nyote, na akamdefend Dr. Salmin, alimtetea Dr. Salmin akisema hakuvunja katiba kwa kutaka kujiunga na OIC kama ambavyo yeye alimfika. Lakini mle akataja tena ile kadhia, ungetegemea kwamba labda kama anajua kama Maalim Seif kahusika angemtaja. Sasa unajiuliza hao wanaomzushia Maalim Seif wao walikuwa na taarifa zaidi kuliko Mzee Jumbe mwenyewe, lakini kama nilivyosema ilikuwa ni mikakati pia ya kumchafua Maalim Seif katika lile, na kwa sababu ya ku take advantage, kutumia fursa ya ule mgawanyiko ambao ulikuweko wakati ule.
Salim, katika wakati ule wa tushaingia katika suala la watu washafukuzwa, tunataka kuingia kwenye kuchagua kipindi cha, I mean, mwaka mmoja unusu wa uongozi wa Maalim Seif na Ali Hassan Mwinyi. Ismail alisema ni katika wakati ambapo kulikuwa na kasi nzuri sana ya kazi pale, ilikuwa ile ni pair ambayo inafanana. Ikaja wakati sasa wa kuingia kwenye uchaguzi. Nakumbuka watu wengi Unguja tulikuwa tunataka Ali Hassan Mwinyi abakie. Na mimi nakumbuka nilitoa story mbili tatu ya kuelezea Wazanzibari wanataka Ali Hassan Mwinyi abakie hapa, asiende kwenye rais wa muungano. Siku moja nikapigiwa simu, nikaambiwa mimi ni afisa usalama, nimetumwa na mwalimu. Mwalimu anataka maelezo kwa nini Wazanzibari wanasema wanamtaka Mwinyi aendelee, sipo mtu mwingine. Basi nikaambiwa utaandika barua kisha utaita bwawani, utaaddress chumba namba kadhaa, utaiweka tu pale. Basi nikaandika, nikaelezea jinsi ambavyo wakati ule ile pair ilivyokuwa inaonekana na mabadiliko ambayo yamekuwa yakionekana. Hata juzi Babu Duni alitukumbusha, mimi nilikumbusha wakati nasema nazungumza wasifu wake juu ya mambo yalikuwa yakitokezea wakati ule. Basi baada ya siku ya pili ya tatu zile kuna simu za hivi nikapigwa, nikaambiwa mwalimu ameridhika, lakini anahisi bado anahitajika huku zaidi. Yakawa ndio mwisho wangu. Ule ni wakati ambao Wazanzibari walikuwa wanaamini washaingia katika chombo sasa, wanataka kwenda mbele. Huku nje kulikuwa vipi juu ya swala Ali Hassan Mwinyi combination na Mwinyi ya kuendesha nchi? By the way, alipotaja katiba, alioitengeneza katiba yetu sisi si mwingine isipokuwa ni Abubakar Khamis Bakari ya 84 nakusudia, of course.
Kwa hakika kama yale aliyosema ndugu yangu hapa Ismail, kama kulikuwa na mambo yameanza kufanyika ndani ya serikali ile ya Maalim, ya Mzee Ali Hassan Mwinyi na Maalim Seif. Kwanza vitisho vilikuwa katika nchi vimepungua, kamata kamata, kupelekwa watu mlango wa nyuma kulikuwa hakuna, na waliokuwepo walitolewa, kwa sababu palizungumzwa hapa marehemu Jomba Ali Sultani Isa hapa alileta fulana, tulivaa fulana hapa one day, yes, one day, na watu wakakamatwa baadhi yake, na katika watu waliokamatwa wengine tulinusurika, lakini watu waliokamatwa mmoja alikuwa kaka yetu Abdul Hakim Hussein Abedi, Mwenyezi Mungu amrahamu, Hamisi yuhai mpaka sasa na wengineo. Kwa hivyo hawa walikutwa ndani, walikuwa ndani, lakini ndani hii iliyotokana na vuguvugu, kwa sababu ni sisi tulioshiriki maandamano ya CCM na bango pale Kisiwandui likanyanyuliwa tukiwa katika maandamano na Haji Koko akiwa mbele. Kwa hivyo Maalim Seif wakati wa utawala Abdul Hakim Hussein Abedi na wenzake walitolewa ndani, walitoka ndani. Kwa hivyo ile suala la kamata kamata watu likawa halipo, na mabadiliko ndani ya nchi to hayo, baadhi ya mambo kuanza kufunguka, biashara kuanza kufunguka, Uzanzibari na mambo mengineo. Haya yakaonekana kama hawa watu wawili wakichukua muda zaidi, Zanzibar itafunguka sana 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 sana. Lakini watawala wakaona hivyo kama hili haliwezekani, ili kuidhibiti Zanzibar basi ni kumwondoa Mzee Ali Hassan Mwinyi kumpeleka koti. Lakini na wazee wetu walituambia kama walikubaliana naye mzee huyu alikubaliana na wenziwe kama yeye hatokubali kuchukua hiyo nafasi. Usiku mmoja akageuka.
Maalim Seif kaandika katika kitabu chake.
Asante.
Kiota cha leo kinaishia hapa, na kama nilivyosema mwanzo kwamba hatuwezi kupata hadithi yote kwa wakati mmoja, lazima
Alipokuwa ndugu yangu Ismail akimtaja Said Majid, Said Majid tulimpa kazi, tulikuwa na gazeti sisi Radio Kifua. Lile gazeti tukiliita Nchangie, yeye ndiye alikuwa mhariri wa lile gazeti la Nchangie. Lakini vile vile hapa si Said muda umekwenda, hilo gazeti ni Nchangie pale, si gazeti kama ni gazeti,
pamphlet
taarifa zote kwenye kifua hapa, mizigo yote tunamtwika Said Majid, anaitoka shamba Said anampa gazeti, anaongezea hapa, anaongezea hapa, anaongezea. Kwa hivyo umma ukihuishwa, tukiliita Nchangie na mhariri ni Said Majid.
mpaka linakuwa gazeti.
Lakini hapa hatuna Said Majid tu. Mwenyezi Mungu ampe nguvu mzee wetu, mama yetu Bizulea Ahmed, muasisi, mpambanaji, na mwisho wake akadhulumiwa kuingizwa jela miaka 3 kwa kesi bandia ya uhaini. Asante sana.
Asante. Kama tulivyosema, tumechukua kipande kidogo tu cha matukio. Naamini vijana wamefaidika, watu wazima wamekumbuka. Sasa nataka tuondoke hapa na mambo mawili. Kwanza, Ismail na Salim. Nawaita Ismail na Salim pamoja na heshima ya vyeo, lakini ni watu ambao tumekuwa nao wakati mmoja wote pamoja. We are colleagues. Watuambie mambo matatu gani wanawaachia vijana kuhusiana na namna ya kujenga na kuendeleza uzalendo. Na mwisho nitaruhusu maswali moja mawili kutoka kwa watu ambao nyinyi mtajibu. Mike iko kwako.
Asante. La kwanza tunaloachia kwa vijana ni uzalendo wa nchi yao. Jambo la pili tunaloachia kwa vijana, uaminifu wa hali ya juu.
Na jambo la tatu, kuheshimiana na kuheshimu kila mtu katika harakati.
Naam, tumeamua kuheshimu kila mtu katika harakati, na kwa hivyo tunajifunza kwamba tunaanza leo. Tumejifunza watu ambao wameandika. Ismail kasema kitu kizuri hapa na pengine itakwenda mbele zaidi. Ni wakati sasa wa kuanza kuandika historia yetu sisi wenyewe na kalamu zetu na sio ya kuandikiwa.
Mimi kwangu mimi ninayoyaona, juzi niliwaambia nilipokuwa Pemba kwamba unaweza tukasema kwamba vijana wawe na uzalendo, lakini wanaujenga vipi uzalendo huko ndani? Moja naloliona mimi kubwa ni kuwa na hamu na ghera ya kuijua nchi yao na historia yake. Wengi nikizungumza mimi huwa wanastaajabu, lakini mimi kwa umri wangu sina umri mkubwa wa kuweza kujua mambo ya nyuma, lakini ni ile hamu ya kutaka kujua. Na kimoja ambacho nilikuwa nimekitumia na mpaka leo bado nakitumia ni kutafuta kila ambapo kuna maarifa na elimu. Kwa hiyo kwangu mimi la kwanza moja kwa vijana ni hilo, wasitosheke na wasikubali na huu ujinga ambao wanajazwa siku hizi. Siku hizi bahati mbaya tunaishi katika zama tofauti, kuna vyombo vya habari vingi hivi, na kila mtu kawajifanya kawa expert, kawa yeye ndo mtaalamu bingwa wa historia ya Zanzibar. Utaona madubashi chungu mzima naelezwa hayana kichwa hayana miguu. Muhimu kuitafuta na kujua historia ya nchi yetu. La pili kwangu mimi kwa vijana ni kutambua kwamba ukombozi wa nchi si swala la kufikiria wewe utapata nini, ni kwamba wewe unaifanyia nini nchi yako. Hilo nalo ni muhimu sana. Na la tatu, katika kutafuta elimu na maarifa haya ambalo umelisema mwenyewe Ali, hata mimi nilipokuwa nanyukia nilikuwa hivyo, ni kutokuchagua pahala pa kupata elimu na maarifa. Sisi tulipokuwa, kama alivyosema, moja katika strength, labda katika nukta yangu ya mwisho ndio itakuwa strength kubwa ya kina Maalim na wenzake, walifanikiwa jambo ambalo huko nyuma lilishindikana, kuwaunganisha Wazanzibari. Na ukija leo hatukuingia katika historia ya kuanzishwa kwa Kafu na mambo yake, itakuja siku nyingine. Ndio utakuja kuwakuta kina Bi Zulekha, kina Bi Sharifa Sultan, jua tofauti nao, lakini walikuwa kina Bitoti hao na watu wengine. Lakini nazungumza mimi kwamba wakati wanapelekea kuanzishwa kile chama, utakuta walichukuliwa watu ambao walikuwa Afro Shirazi, walichukuliwa watu ambao walikuwa Zanzibar Nationalist Party au wanazoelewa kuitwa Mahizbu, walikuwepo watu walikuwa ZPPP, walikuwepo watu walikuwa Umma Party, na walikuwepo vijana kina sisi hatuhusiki na yote katika hayo manne, wengine hata CCM hatujapata kushika kadi yake. Kwa hivyo ule uwezo wa kuchanganya watu wote kwa pamoja wakatuleta pamoja kufahamu msingi wa nchi na ujana nchi na haja ya kuipigania Zanzibar. Na ndio wengine ukaona mpaka leo hatuyumbi kwa sababu tulikunywa kikombe cha Philip, maneno yako, kikombe cha ijaza, kwamba tulikunywa kikombe cha ijaza kutoka kwa watu wazima, ndio mpaka leo kimetufanya tumebakia stable katika harakati hizi. Asante.